Mapinduzi! Mapinduzi! Viva vijana, viva! Viva vijana, viva! Aluta! Aluta! Mapambano! Mapambano! Kama noma! Kama noma! Kama mbwai! Kama mbwai! Tarehe 29, tarehe 29, Dr. Samia, Dr. Samia, Dr. Mwinyi, wabunge wa CCM, wawakilishi wa CCM, madiwani wa CCM. Asanteni sana.
Si hapa tunahitaji changu, tunahitaji nguru, tunahitaji kolekole, tunahitaji tasi. Hao ndo samaki wetu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Mapinduzi ambaye pia ni mgombea kupitia Chama cha Mapinduzi, tarehe 29 Chama cha Mapinduzi ndio jambo letu cha kukuchagua kuendelea kuwa rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Mapinduzi ili nchi hii iendelee kuwa na amani. Lakini mbili, nataka niwaambie Wazanzibari wenzangu, mie ndio shuhuda, mie ndio naibu waziri wa afya wa Zanzibar. Mimi wakati nakuja nchi hii kutoka diaspora, kimoja nilikiona kitanishinda kwa sababu ya hali ya afya. Dr. Mwinyi, tunakushukuru sana kwa kujenga mahospitali ya wilaya, kila wilaya leo umeyajenga. Lakini kama si hilo, Mheshimiwa Rais amejenga mahospitali ya wilaya, hakujenga? Kila wilaya yapo hayapo? Mheshimiwa Rais, kama hilo halitoshi, umejenga hospitali ya historia nchi hii, hospitali ya Lumumba. Ipo haipo? Wakati kama huu tunataka kuvunja hospitali ya Mnazi Mmoja, wananchi wale wangekwenda wapi? Lakini leo wamestirika, wapo katika hospitali ya Lumumba. Hospitali ina vifaa, ina madaktari, ina wataalamu, ina dawa, tena zinavyokwenda na wakati. Nani kama Dr. Mwinyi? Nani kama Dr. Mwinyi? Lakini kama hilo halitoshi, tumeanza kujenga primary health care katika kuiweka uzuri. Mahospitali ya health centers yameanza kujengwa mbalimbali na mengine yameanza kutumika. Mfano, tizama pale Amani, Tunguu, kote kuna mahospitali. Yoyote Mzanzibari na mtu asioishi Zanzibar aliyekuja hapa miaka 4 iliyopita akiona maendeleo yaliyopigwa katika hali ya afya utashangaa, hiyo ni Dr. Mwinyi. Lakini kwa mfano upande wa Pemba, nakumbuka mzee mmoja anaitwa Mzee Selemani, naomba mheshimiwa alinipa salamu zako, salamu hizo naomba nziseme leo. Alikuweko pale vitongoji, nilikwenda siku hiyo kuna operation wa macho, akaniambia yeye Mzee Selemani ni nasi ambaye kafanya kazi Tanzania bara kwa miaka 27. Anasema hakuwahi kuona Pemba hata siku moja kuna ICU, lakini leo Pemba kuna ICU katika hospitali 4. ICU Micheweni ina vitanda 10, ipo haipo? Abdalla Mzee Pemba ICU ndio ilikuwa hospitali ya rufaa, lakini ilikuwa haina ICU, lakini leo ina ICU za aina tatu. Kuna ICU ya wanawake, kuna ICU ya wanaume, kuna ICU ya NICU katika hospitali ya Abdalla Mzee Pemba. Lakini vitongoji na kwengine kokote leo kuna ICU. You imagine, katika nchi mfano Pemba kulikuwa kuna mahospitali lakini hakuna ICU, maana yake nini? Lakini kama hilo halitoshi, Dr. Mwinyi nakushukuru, mahospitali yale yana vifaa tiba, yana dawa, lakini pale ukifika tunakupa chakula tena kwa menyu. Uongo kweli? Siku moja mwananchi mmoja aliniambia, mheshimiwa, bora niache hapa hapa kwa sababu hapa napata kula milo mitatu tena ninakwenda na wakati. Kweli si kweli? Anasema mchana nimepata mayai, nimepata dafu, nimepewa maji ya chupa, anataja kapewa juisi. Kwa jinsi Dr. Mwinyi tunavyokushukuru sana wananchi wa Zanzibar. Lakini mie mwanasiasa mpevu sana, si wasimjibu mtu hoja, lakini kuna jambo nataka nilieleze na wenye akili watanifahamu leo. Nchi za wenzetu mfano Uingereza, Marekani, Canada, Sweden, Rwanda, Ghana zilifanya utafiti zikagundua nchi hizi zina changamoto za upatikanaji wa pesa ili ziweze kuendesha huduma ya afya. Nchi kama Uingereza wana direct tax, yani sitaki kusema kitaalamu sana, wanakata kodi moja kwa moja kutoka katika kodi ya taifa inakwenda katika mfuko wa afya unaitwa NHIS. Na Zanzibar, Dr. Mwinyi tunakushukuru sana kwa kuja kuanzisha bima ya afya sana. Watu wengi hawajui maana yake nini, lakini nchi na wenzetu huduma za afya hizi leo ulikuwa unakwenda mahospitali unapewa damu katika gloves ukapime Rahma, uongo kweli? Unaandikiwa dawa 6 unapata dawa 2. Hasa kama mgonjwa wa pressure umeandikiwa dawa zote za pressure upate, hupati, mtu wenyewe mnyonge, maana yake nini? Si ukafe. Lakini Dr. Mwinyi amekuja kuokoa uhai wa watu. Lakini kuna mtu mpuuzi au mpumbavu anajua, anafahamu, lakini adabu tu hana. Sasa leo nataka niseme kwamba mfuko wa bima ya afya kwanza sio bima. Akatazame sheria namba 1 ya 2013 23, sio bima, ni mfuko wa huduma za, kwa Kiingereza kama hajui inaitwa Universal Health Coverage. Sio bima jamani, ni mfuko wa huduma za. Rwanda kila mfanyakazi anachangia 7% na serikali inachangia 7%, anachangia 14%. Zanzibar kila mfanyakazi wa serikali anachangia 3.5% na serikali inachangia 3.5%, inakuwa jumla 7%. German kila mfanyakazi anachangia 8% na serikali inachangia 8%, 16%. Ndio maana huduma zao wenzetu zimekuwa nzuri. Halafu afya ni investment. Alipoulizwa rais wa Marekani alisema hivi, ili taifa lolote liendelee lazima tuwe na huduma bora, huduma nzuri za afya. Na mwanadamu hujui changamoto ya afya mpaka uumwe. Uongo kweli? Au aumwe mzee wako au mwanao. Lakini mtu huyo anosema, ukimwangalia yeye ana insurance, ana bima tatu, ana bima chungu nzima anazoona kwa mfuko wake, anazitegemea. Leo Dr. Mwinyi kaanzisha mfuko wa huduma ya afya, anachonga, ana maneno, hana adabu. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye anajua akiumwa akatibiwe wapi. Dr. Mwinyi, tunataka tuseme wazi wazi, sie tuna akili, sie tunafahamu. Zanzibar umekuja kuitoa mashimoni katika kuiletea huduma ya afya bora. Leo ukienda hapo Jitimai unawakuta watu alhamdulillah wanarizika, wanapata dawa zote. Kama kaandikiwa 6 anapata 6. Uongo kweli? Vipimo anapata x-ray, maabara kule masaa mawili anapata. Kama binadamu, watu wa huduma wetu baadhi yao wanazo changamoto, mimi sikatai, lakini generally huduma ya afya iko vizuri. Sasa mtu pesa hizo zitapatikana wapi? Mfano katika COVID tumeona hapa watu Ujerumani wenyewe wanatafuta dawa za COVID, na huku COVID ipo na pesa hatuna. Kama si mfuko wa bima ya afya kuanzishwa, tungepata wapi? Tungekufa tu. Atakuletea mzungu vifaa yeye mwenyewe anavihitaji, hakuletei. Lazima tuwe na source zetu za income katika kuendesha huduma yetu ya afya. Kusaidiwa, watu wamechoka kutusaidia, lazima tufike pahali tujisaidie wenyewe, na the only way kujisaidia ni kuchangia huduma ya afya iwe bora. Huduma ya afya ni investment, lazima tuwekeze katika huduma ya afya, tena tuwekeze heavily ili tuweze kutoa matibabu bora, matibabu yaliyotukuka mtu anapoumwa. Hakuna kitachotuokoa kama si mfuko wa huduma ya afya. Mheshimiwa Rais, nchi zilizoendelea zote duniani zina mfuko wa huduma ya afya. Wana helikopta sasa hivi, ukiumwa inakuja helikopta kukuchukua kwa sababu zinapatikana katika mfuko wa huduma ya afya. Unachokatwa leo, mtu anakuambia oh, sijui wanaolipa, lazima ulipe, uchangie, hulipi unachangia. Nani katika si hapa Zanzibar anaweza kuchangia huduma ya afya, kulipia huduma ya afya? Aga Khan kufanyiwa dialysis siku moja tu, shoti moja ni 880,000, na mwanadamu unazihitaji mara tatu kwa wiki, unazo. Leo Lumumba tunakufanyia dialysis bure. Kufanyiwa dialysis Dar es Salaam tu unafanyiwa dialysis 295,000.
Unazihitaji mara tatu kwa wiki, almost 1 million unazo. Lumumba tunafanya bure. Pemba kulikuwa hakuna dialysis, ilikuwa ukiumwa Pemba unajulikana usharogwa, ushafahamu, kumbe figo lina matatizo, unatafutiwa mtishamba, baada ya miezi miwili unakufa. Leo Dr. Mwinyi ameweka dialysis Pemba, ameweka ICU Pemba, pia unakuja unasema si una adabu. Sasa mie si shehe, lakini leo nitaomba dua kwamba yule ambaye anakuja kuisema vibaya sekta ya afya ambayo Dr. Mwinyi kwa ubinadamu kabisa ameileta pazuri, leo ukilazwa Lumumba unasema alhamdulillah, huyo si binadamu mwema, ni mnyama kabisa. Kwa hiyo sote kwa pamoja tumlanini na tumuombee dua Mwenyezi Mungu amjalie, ampe la kumpa, na wanadamu wote ni mashahidi. Nani kama Dr. Mwinyi?
Ila roho zao chafu.
Anasema oh, nikiwa rais whatever and whatever nitaondosha Lumumba. Lumumba pako. Lumumba tu wenyewe. Rais amefanya, basi wewe ngoja uwe rais uje ufanye unavyotaka kama utakuwa. Manake utakuwa. Mimi najua bibi yangu kanambia bwana, mwenye kutamani hawi mpaka kiyama. Kwa hivyo tusiwe na wasiwasi wala usipate shida. Pata kwanza halafu fanya, lakini naamini hawi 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 mpaka kiyama. Wako wangapi walitamani kuwa rais wamekuwa? Sasa Lumumba yetu itabakia, itaendelea kuwepo pale pale, na ile itajenga historia kwa kesho, kesho kutwa na mtondogoo wa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Nani kama Dr. Mwinyi? Mimi nina akili, unaposema jemedari wa maendeleo am diaspora, najua alichokifanya hapa Zanzibar. Amefanya mambo makubwa ambayo kwa kipindi cha miaka mingi hayajafanywa. Leo kila nakopita kuna barabara hakuna. Mimi nimezaliwa Amani miaka 50 iliyopita, uwanja ule wa Amani ulitarajia uwe vile vile mpaka kiama, usijengwe upya. Uwanja huo wako. Nchi inayoendelea bwana, lazima kuwa kuna mabadiliko, maana yake change for the better. Hayo ndio maendeleo. Sasa leo unataka uwanja wa Amani ubakie vile mpaka kiama? Why? Haiwezekani, haiwezekani. Sasa Dr. Mwinyi, maendeleo ni mabadiliko mema. Umekuja kuwaletea mabadiliko mema Wazanzibari, tunakushukuru sana, na mimi naamini tarehe 29, tarehe 29, tarehe 29 saa 2:30 ya asubuhi, Wazanzibari wenye akili, wenye kupenda maendeleo, Wazanzibari wema wote watakuchagua. Tena mpaka kuna watu wengine siku hizi washaingia akili, wanasema yule Dr. Mwinyi ana hatari kwa maendeleo. Walikuita mabati, leo mabati yamegeuka maendeleo. Ndio tunavyotaka mambo kama hayo. Tunakushukuru sana sana sana, na Mwenyezi Mungu atakulinda, atakuepusha na mahasidi. Na mimi bibi yangu kaniambia, ukimwona mtu mzima akili anazo lakini anajitia zuzu, ujue mwanga au anataka kuingia kunako wanga na
Wahid.
yake, lakini anajitia zuzu, akikuwa mtu mzima atakuwa mwanga huyo. Sasa waliokuwa wanga hapa Zanzibar wapo, na wanaotarajia kuingia kwa wanga wapo. Hao wote ni wapinga maendeleo, wapinga mapinduzi matukufu, lakini hakuna Dr. Mwinyi. Tunakushukuru, Mungu akulinde, Mungu akujalie kila la heri. Tuendelee miaka 5 ijayo, ngoma kuliko ile, na sisi wasaidizi wako wapo, moto chini. Mapinduzi, mapinduzi. Sasa ninasema maneno yafuatayo, je, mtamaliza. Dr. Samia, Dr. Samia, Dr. Mwinyi, Dr. Mwinyi, wabunge wa CCM, wabunge wa CCM, wawakilishi wa CCM, madiwani wa CCM, Hassan Diaspora Welezo. Nashukuruni sana, asanteni sana.